Ulimwenguni kote kwa ujumla. Wewe kama mdau wa soka na mchambuzi,
Soka la zamani ndio lilikuwa soka la vipaji na watu wengi wenye uwezo walikuwa zamani kuliko sasa. Ila soka la sasa hivi ni soka la takwimu, yani numbers. Yani sasa hivi ni namba. Mchezaji atakuwa wa kawaida, akakuwa na goli 10, unaambiwa na goli 10. Lakini zamani kwanza lazima ujue mpira. Unajua sasa hivi soka la maabara. Mchezaji ambaye hajui anatengenezwa na anacheza. Kwa hiyo yule anacheza katika misingi ile ambayo amefundishwa, hana cha ziada. Soka la zamani lilikuwa kwanza uwe na cha ziada plus kile unachofundishwa. Ndio maana utaona kwa mfano ndani ya miaka misimu kadhaa Ronaldo na Messi katika Ballon d'Or, katika uchezaji bora ni walikuwa wao wawili tu. The rest, yani unajua kama si Ronaldo, Messi mpaka tukaingia katika mafanikio mwenye mafanikio ndio atachukua Ballon d'Or. Lakini zamani ukiangalia kuna wachezaji ambao wachezaji kama 10 kila mmoja ana kiwango. Zidane ana kiwango bora kabisa. Rivaldo ana kiwango bora, Ronaldo Lima ana kiwango bora. Akina Pirlo, yani kila mchezaji pale unatamani kama huyu anastahili. Ushindani ni mkubwa. Upana uwanda mpana sana. Lakini sasa hivi uwanda ni mfinyu sana. Ukiangalia pale ligi kuu ya England kwa sasa, ukimwangalia Mo Salah ndo mshambuliaji ambao pengine na Haaland. Lakini zamani ukiangalia kila timu ina mshambuliaji hatari na ana uwezo mkubwa. Unajua kusema hivyo. Lakini sasa hivi football imeingia numbers, hata walimu wanaofundisha wanafundisha tofauti na zamani. Sasa hivi ndio maana mpira wakati mwingine kama uvutii, lakini timu inakupa matokeo. Lakini zamani utaona mpira unaenda uwanjani, kuna vitu vingi sana unaviangalia, unafurahia. Mpira unapigwa mkubwa kwa sababu kila timu ina wachezaji katika numbers ambazo wana viwango vikubwa. Lakini sasa hivi mpira ni namba, ukishaona namba nzuri basi wewe unakuwa bora. Ndio maana utaangalia katika ligi kuu ya Tanzania msimu huu ukiambia nani mchezaji bora, utaangalia unaona nani mwenye magoli mengi ndio atakuwa bora. Regardless amecheza mpira wa namna gani. Lakini zamani hata kama hujafunga magoli mengi, lakini ubora wako unajionyesha kwamba huyu jamaa ni bora kweli. Lakini sasa hivi ni namba, unaangalia nani ameassist, ana assist nyingi. Lakini zamani unaweza kuwa na magoli 10, mwenzako akawa na magoli 20. Lakini uko bora mwenye magoli 10 kuliko mwenye magoli 20. Walikuwa waangalie namba, wanaangalia ubora in general, yani vitu vingi sana wanavyoangalia. Lakini sasa tunaangalia vitu vichache ambavyo vinaingia katika namba. Kwa hiyo mimi binafsi nimeangalia mpira tangia 19 kweusi huko. Miaka ya 90, miaka hii ya 2000, miaka 2000 na 2000 mpaka 2020, 20 mpaka 30. Zamani kulikuwa na nini sana. Ukimwona mchezaji bora wa dunia Ronaldo de Lima anakuwa mchezaji bora wa dunia, pembeni yake wachezaji ambao walinyima, anasema wewe huyu da amechukua mwaka mmoja tu. Kwa nini anapewa Ronaldo? Kumwangalia Ronaldo de Lima da bwana. Lakini hapo kuna mchezaji kama Zidane ambaye ana mambo makubwa lakini bado hajaingia katika ule ubora wa ushindani. Ukiangalia wachezaji wengi sana soka la Italia, soka la England, soka la Ufaransa, Spain. Sasa hivi numbers sasa hivi zinakwenda kuliko ubora wa wachezaji.
kati ya Samuel Eto'o na Didier Drogba, nani ambaye kwako wewe ni mchezaji bora muda wote kwa upande wa Afrika?
Eto'o alikuwa na vitu vingi sana kuliko Drogba. Drogba alikuwa goal scorer, ile goal machine, kufunga tu, aliyejua kufunga. Eto'o licha ya kufunga alikuwa na vitu vingi sana amejaliwa kuliko Drogba. Kwa hiyo mimi binafsi naenda na Eto'o. Samuel Eto'o Fils namheshimu sana kuliko Didier Drogba.
Pengine na numbers zinaongea pia. Alitoka FC Barcelona akapata mafanikio, akaenda Inter Milan chini ya Mourinho na hapo akapata mafanikio.
Ya ukiachana na numbers, yani naangalia in general. Ukitoa nimwambia huyu najua Eto'o na Drogba. Eto'o yani Drogba alizaliwa kufunga. Yaani anachojua yeye akiingia uwanjani afunge goli basi. Lakini Eto'o licha ya kufunga afanye vitu vingine. Unajua tu Michael? Yaani licha ya kufunga afanye vitu vingine. Lakini Drogba anajua mimi akili yangu nikifunga ndio nimecheza mpira mzuri. Lakini Eto'o hata kama hajafunga anaweza ka-assist akafanya chochote akajua mimi nimetimiza majukumu yangu. Kwa hiyo nimeangalia of course ukiacha mafanikio ukiangalia, lakini binafsi kuna Drogba, kuna Eto'o, nani au uwanjani katika ubora wao nitamani nimuone Eto'o uwanjani kuliko kumkimbilia Drogba. Lakini Drogba kwa kufunga, salute ya.
Master Tindwa, nashukuru sana kwa wakati wako bana. Shukrani sana kunikaribisha Clouds hapa. Nitapata nafasi zaidi kwa sababu nimepata madini ya kutosha bana. Mengi ambayo sisi watoto wa 90 huko tulikuwa tuyafahamu, ya mwaka 80 tumeyafahamu pia. Kwa hiyo nashukuru sana kwa wakati wako.
Karibu tena na kingine, ukiachana na Simba amefanyaje, Yanga kafanyaje, kuna mambo mengine. Siku moja nataka uje tuzungumze tennis, karibu. Nataka tuzungumze ngumi, boxing, karibu, basketball nataka tuzungumze, karibu. Yaani au tuweke vyote, tuzungumze kidogo mpira wa miguu, tuzungumze kidogo basket, tuzungumze kidogo tennis, Tanzania, duniani, karibu. Sio lazima Simba na Yanga, Hata tuzungumze tu soka kiujumla, ligi Tanzania zamani, sasa hivi mafanikio, kwa nini sasa hivi mafanikio yanakuwepo? Zamani wachezaji walikuwa na vipaji wengi sana, timu zilikuwa bora, ushindani mkubwa, lakini mafanikio Afrika tuende, lakini sasa hivi timu chache, lakini tunakwenda Afrika, we can talk. Tutaje kuzungumza.
Kuna sakata moja umenikumbusha hapo, lile la Simba na Stella Abidjan. Kuna jambo watu wengi wanasema kwa nyakati zile sisi bado tulikuwa ni vijana wadogo, labda tulikuwa tujui kwamba kuna rushwa ilitokea, sijui ni kweli juu ya sakata hilo kwamba Simba aliuza mechi au ilikuwaje. Kuna ahadi fulani zilitokea, ikatokea mpaka Simba akafungwa pale nyumbani, uwanja wa nyumbani. Ni kweli kuhusiana na ile sakata ambayo ilitokea kwa nyakati zile kwamba Simba kuna jambo fulani lilienda ndivyo sivyo, kwa sababu Simba ilikuwa na wachezaji ambao wangeweza kupata ushindi?
Kwanza wakati mimi nilikuwa form 2, wakati ile finali nilikuwa kidato cha pili. Na nakumbuka nilienda uwanjani. Kuna kakangu mmoja anapenda sana Simba. Tulikwenda uwanjani ile Taifa, na nakumbuka mimi ile kanga aliyopewa kaka aliitoboa, kwa sababu ukiingia unapewa na kanga pale, Simba bingwa. Najua swala la rushwa kulithibitisha hewani ama bila ushahidi, mtu atakudanganya. Hizo ni rumors, hearsay. Kwa sababu kwa nini wanasema watu kulikuwa na rushwa? Kwa sababu huyu Azim Dewji ndo alikuwa mfadhili mkuu wa Simba by that time. Aliahidi Simba ikitoa ubingwa ule wa kombe la CAF, kila mchezaji atapata gari aina ya Kia. Wakati ule Kia ndo zinatamba sana, daladala zilikuwa chai maharage. Mjini hapa Kia ndo wanatamba, ndo zinaingia. Na nakumbuka wakati ule alikuwa na thamani sana, thamani ilikuwa kubwa, milioni 3,600,000 nakumbuka kitu kila gari moja. Milioni 3,600,000. Kwa hiyo akasema wachezaji wote atapata gari aina ya Kia. Kwa hiyo baada ya kufungwa na wale Stella Abidjan, maneno yakawa mengi. Aidha yametoka ndani, yametoka nje, ya ushindani, ya utani wa jadi inawezekana. Lakini wakasema kwamba oh, ameona hela nyingi sana, Kia zile gharama ilikuwa kubwa. Lakini Azim Dewji kuna magari aliwapa, magari fulani vyekundu aliwapa wale wachezaji ambao walifika finali. Yaani kama mkono wake wa shukrani. Kwa hiyo kusema kwamba alitoa rushwa, alifanya nini? Binafsi siwezi kuthibitisha na sijawahi kuona uthibitisho wote juu ya hilo. Aidha inaweza kawa kweli na hiyo siwezi nikapinga, ama inaweza kawa uongo siwezi nikapinga. Lakini swala la rushwa kuthibitisha hivi ni ule na uthibitisho wa kutosha. Kwa ndio maana issue ya rushwa ni very complicated. Lakini inawezekana kwa maneno tu ya nini ya hapa na pale katika vijiwe, lakini kiukweli kabisa yeye mwenyewe aliahidi kwa sababu alijua na uwezo huo. Kama imeenda tofauti, I don't know. Kwa hiyo siwezi nikathibitisha, lakini mchezo ule wa Simba na Stella Artois bado naukumbuka, upo katika kumbukumbu zangu na nimeushuhudia, sio kwa kusimuliwa kwamba bana au kusoma katika gazeti, hapana. Kwa sababu mpira wa miguu watu muda mrefu sana kitambo tunapenda kwenda pale katika shamba la bibi kwenda kushuhudia. Tangia enzi hizo tunaingia fungulia mbwa ama tunapita chini ama tunasubiria kuruka nini. Kwa hiyo of course ni maneno ambayo siwezi nikathibitisha kwamba kulikuwa na rushwa au vipi, lakini kweli Mohamed Azim Dewji aliahidi. Wakati huo Azim Dewji ndo anaidhamini Simba, basi Gulamali anaidhamini Yanga. Na ushindani wa Simba na Yanga wakati ule, Yanga nakumbuka wakati ule alikwenda Kampala, alirudi na kombe la nini la Kagame, akiwafunga kule Sports Club Villa katika mchezo wa finali, nusu finali akacheza na Express. Simba alikwenda wote, Simba na Yanga wote walikwenda. Simba alirudi mapema kwa sababu Simba alikwenda kama bingwa mtetezi. Na nikupe kisa kimoja, wakati anakwenda Simba alikwenda kwa ndege ujue Kampala. Yanga walienda kwa basi. Walipita hapa Dodoma, Shinyanga, Mwanza, cheza michezo kirafiki, wakaenda kule. Na Yanga walirudi kwa ndege baada ya kubeba ule mwali. Kwa hiyo hivyo vitu Simba, Yanga na mwaka ule Yanga alikuwa anafanya vizuri local, Simba international. Unajua kufika ile finali, na wakati ule ni kuanzia mchezo wa kwanza ni knockout stage. Yaani mchezo wa kwanza ngumi change. Pap
Kama ilivyo muungano
kila mchezo ukifungwa nje, home and away kufungwa nje. Na nakumbuka mechi ambayo ilikuwa ngumu, kila mmoja alijua kabisa hii Simba Toboy ni mechi dhidi ya Atletico Vyakao ya Angola.
Petro Atletico Angola.
Petro Atletico Vyakao ya Angola. Na kulikuwa na golikipa mahiri sana akiwa Kanka Vemba. Yule golikipa ambaye alikuwa amini hafungiki kwa sababu wale waliwafunga Waarabu. Unaelewa? Wakaamini kwamba Simba hapa hafanyi chochote. Mechi ile ya Angola ilikuwa sare, hapa alikula goli 3. Mechi ambayo Simba watu wakaanza, "Hey, timu jue sio kuidharau. Imeifunga ile nini Atletico ya Angola magoli 3, Kaka Vemba kakota unavuna." Kwanza hapo watu wakaanza kuihofia, lakini finali timing ugenini, mechi ya kwanza sare bila bila. Kila mtu akajua nyumbani shughuli imeisha.
Kuja nyumbani hapa ndo kafungwa magoli mawili na goli la pili lilifungwa na Bolizozo. Na Young Africa wakatumia slogan Bolizozo, ndio maana hata mchezaji wao marehemu James Tungaraza wakampa jina la Bolizozo baada ya mechi ile katika ligi Simba alicheza na Yanga, ya Simba alifungwa magoli mawili, goli la pili alifunga James Tungaraza ndio akampa jina la Bolizozo. Kwa hiyo Simba na Yanga long time tunajua, tunaona, tunahudhuria. Kwa hiyo ndio hivyo.